Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiu Athani. Tumebakiwa na Jumada al-Ula, Jumada Athani na Rajab na Shaaban. Tumebakiwa na miezi minne na siku 20 takriban au siku 26 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah atujalie kwa rehema zake, kwa uwezo wake tuweze kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, waliopo majumbani, waliopo katika vyombo vya usafiri. Allah awape afya njema. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu leo inazungumzia fadlu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ubora wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, thawabu za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe bora, mwanadamu bora duniani kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo Rasulullah, ndiye mtume wa Allah, khatamul anbiyai wal mursalin, ndiyo mtume wa mwisho. Hakuna mtume mwingine atakayekuja tena, atakayekuja kudai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa ni mal'un na atakuwa ni sheitan. Hakuna mtume mwingine baada ya Rasulullah. Katika sura ya 33 aya ya 56 Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah na malaika wake wanamtakia rehma kila siku mtume wa Mwenyezi Mungu. Kila siku mtume wa Mwenyezi Mungu anatakiwa rehma na amani. Kwanza Allah, pili malaika wanashirikiana na Allah. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, ambao ni mimi na wewe, mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni sana mtume sallallahu alayhi wasallam na mumtakie rehma na amani na mumtolee salamu. Hii ni aya katika Sura Ahzab, sura 33 aya 56. Ndugu zangu katika imani, ukisema Muhammadu Rasulullah unapata thawabu, na ukimkosea Rasulullah unapata dhambi. Ukimdhalilisha Mtume sallallahu alayhi wasallam unapata dhambi. Unapokuwa Muislamu umejisahau kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumsalia, kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ama kutolea salamu, assalamu alayka ya Rasulallah, unakuwa umepata hasara kubwa sana. Hadithi ya kwanza akhraja al-Imam Muslim fi kitabi abwab as-salah, babu ma jaa fi fadli as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imam Muslim katika sahihi yake katika kitabu abwab as-salah, mlango unaoitwa babu ma jaa fi fadli as-salat ala an-nabiy, hadithi ya 384, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anasema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As alimsikia Mtume wa Allah anasema maneno haya, man salla alayya, Muislamu yoyote atakayeniswalia mimi Mtume akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamsalia mara 10. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia wewe ukiwa Matumbi, Makonde, Manyema, Muha, ukiwa Mwarabu, Msomali, Mzungu, ukiwa maskini, ukiwa fakiri, ukiwa mashuhuri, ukiwa ni mtu wa namna gani, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, naye Allah anakuswalia wewe. Angalia kwa mfano msikiti mzima umekumbuka wewe, na mfano msikiti mzima hakuna aliyekumbuka kusema Allahumma salli ala Muhammad. Unaposema namna hiyo, Allah anakugeukia wewe, anakuswalia wewe mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wa an Aus ibn Aus radiyallahu anhuma qal, Aus mtoto wa Aus, mtoto anaitwa Aus na babake anaitwa Aus. Inajuzu mtoto kuitwa jina la baba, kwa mfano Muhammad ibn Muhammad, hamna matatizo. Sasa huyu sahaba anasema qala Rasulullah, Mtume anasema hivi. Ndugu zangu katika iman, popote pale mnaoniangalia sasa hivi duniani na mnaoniona sasa hivi katika msikiti wa Mtambani, Mtume anasema inna min afdali ayyamikum, enyi Waislamu, hakika kwa wiki masiku yenu yaliyokuwa bora sana, yaliyokuwa bora sana masiku ya wiki, yauma aljumaa, ni siku ya leo ya Ijumaa. Kwa hiyo kama siku ya Ijumaa ni bora, Rasulullah unataka kutuambia nini? Akasema fa akthiru alayya minas salati fi, niswalieni sana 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 siku ya Ijumaa, niswalieni sana siku ya Ijumaa, niswalieni sana siku ya Ijumaa. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, wa fi riwaya balita, ewe mtume wa Allah, swala zetu sisi zitaletwa kwako vipi? Waqad aramta, umeshaoza, tutakuswalia vipi wewe umeshaoza, umeshakuwa mzoga? Qal, mtume akawaambia inna Allaha, hakika ya Allah, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud fi sunanihi, Sijistani rahimahullah fi kitab as-salah, babu fadli yaum al-jum'a wa lailat al-jum'a, hadithi 1047. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba siku ya Ijumaa ni bora katika masiku ya wiki. Fundisho la kwanza. Fundisho la pili, ndugu zangu katika imani, mnawataja sana wachezaji wa mpira, mnawataja sana musician, mnawataja sana watu wa hip hop, watu wa bongo flavor, watu sijui wa kiduku kiduku kidau sijui vitu gani, mnawataja sana wanasiasa, mnawataja sana viongozi wa dunia. Hawatowasaidieni chochote. Sallu ala nabiyikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadha huwa Rasulullah, afdalu khalqillah ala dhahri al-ard, kiumbe bora, kiumbe bora wa thamani katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu hawajaoza. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, wa an Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi al-Makki sahabiyun jalil radiyallahu anhu qala, Ali ibn Abi Talib anasema qala Rasulullah, Mtume amesema, albakhilu, jitu bakhili, jitu choyo la iman, man ni jitu ambalo dhukirtu indahu, mimi Muhammadi nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi kitab abwab ad-da'awat, babu qawli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam raghima anf rajul, hadithi 3540. Ndugu zangu katika iman, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza umemtii Allah. Kwa nini umemtii Allah? Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi, ni amri. Kwanza umemtii Allah. Pili, Unapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unasimama pamoja na Allah kumsalia Rasulullah, unasimama pamoja na malaika kumsalia Rasulullah. Sasa wewe mtaje mchezaji wako, ni kichwa, ni mguu, ni ubongo. Wamesajili chuma, sijui tumempata nani, sijui tumempata CPA, tumempata CO, sijui tumempata PO, tumempata POP, anajua kuongea. Huwezi kupata chochote zaidi. You are wasting your life with nothing. Tudayi waktaka bibalash. Sallu ala nabiyikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wallahi unatembea unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rasulullah anajua kwamba kuna mju manyanya hapo Mtambani ananiswalia. Tutakuja tutataja dalili hapo. Bakhili ni nani? Bakhili ni yule ambaye amesikia pametajwa Muhammadun Rasulullah hakuona uzito. Huyu ni bakhili. Ukiacha wale ambao wanabana hela katika mambo ya khairati, lakini huyu naye ni bakhili. Sasa jumlisha katika mambo ya khairati ni bakhili, na katika kumswalia mtume ni bakhili, unapata bakhili square. Huyu unampata kuwa ni bakhili square. Tukwenda katika hadithi ya nne. Ndugu zangu katika imani, unapokuwa unaomba dua, ni kosa kuomba dua bila kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa haya ninayo yasema. Wa an Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu qala, Fadala anasema sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulun yad'u fi salati, Mtume siku moja alimsikia mtu anaomba dua msikitini, katika msikiti ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadala alikuwepo karibu na Mtume, na Mtume akamsikia mtu anaomba dua. Unajua wakati mwingine tunaomba dua ndugu zangu msikitini, inafika pale unamsikia mtu anataja Mungu, Mungu wewe, Mungu ninaumwa, Mungu nina shida. Wakati mwingine unamsikia mtu, unaweza ukageuka, huyu bana yuko salama, amezidiwa. Na ni kweli Allah ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Tumuombe Allah, tumtegemee Allah. Ndugu zangu katika imani, Allah anatisha, Allah anatisha. Angalia European country, angalia Arabian country. Tarehe 20 30 mwezi wa 10, 20 30 mwezi wa 10 nilikuwa Saudia. Wale watu wana hela, matajiri sana, Allah amewapa, lakini taabani, maduka yamefungwa. Sababu ya nani? Corona. Mengia saa 6 usiku tarehe 20 kuamkia tarehe 20 mwezi wa 10 2021, naingia katika airport ya Dubai, utadhani wapo kwenye matanga, wamekwenda kuzika, hawajarudi makaburini. Airport imelala. Sasa wale jamaa wana hela, sisi huku maskini, la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mwenyezi Mungu ameangalia kwamba wale jamaa sawa, hawa jamaa nikiwapiga nayo hii, huyu jamaa nikamkandamiza hapa, itakuwa hatari. Tungeletewa msaada tena wa unga wa njano, kama mnaikumbuka miaka ya 70. Mkuja kuishia hapa kipindi cha Mzee Mwinyi. Allah amuhifadhi Mzee Mwinyi popote pale alipo, ampe afya njema mzee wetu. Tunayajua aliyoyafanya nchi hii. Emirates Dubai imelala taaban. Maana nimekaa saa 6 usiku pale mpaka magharibi ya tarehe 20 jioni kuamkia 21 ndio naondoka na kwenda Madina. Nafika naingia Madina mjini taaban, maduka yamefungwa, hoteli zimefungwa. Unatembea usiku katika mitaa ya hoteli za Madina pale jirani, ni kiza kitupu. Namwambia mwenzangu, kama ingelikuwa mitaa ya Bongo watu wangekuwa na kaba. Inapokuwa mchana njiwa tu ndio unawakuta wanaruka. Yafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya alitakalo.
Sasa tunapoomba dua, katika dua yetu tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi wa haya, huyu Fudala anasema samia Rasulullah rajulan yad'u fi salati, Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba ndani ya sala, walam yahmadillah, katika dua hakusema alhamdulillah rabbil alamin, walam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hakumsalia Mtume. Kwanza katika yeye kaomba tu, Mungu naomba, Mungu naomba, au rabbana atina fi dunya. Hapana, yani kwanza hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad ama wassalatu wassalamu ala rasul. Hakufanya yule bana, kaomba tu. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba aliyokuwa jirani, ajila hadha, huyu jamaa kafanya haraka kuomba, jamaa kafanya haraka kuomba. Thumma daahu, kisha Mtume akamwambia njoo, akaambia njoo. Faqala lahu au lighairihi, Mtume akamwambia yule bwana, pamoja na kuwafikishia ujumbe aliokuwa pale, na mimi nakufikishieni ujumbe kupitia msikiti wa Mtambani na kupitia vyombo hivi vya habari ambapo wengine duniani mnatuangalia. Mtume akampa maelekezo sahaba yule, na mimi ninakupeni maelekezo, nafikisha. Mtume akasema, idha salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu dua, falyabda bitahmidi rabbih subhanah, aanze kumuhimidi Mola wake, alhamdulillahi rabbil alamin, wathanai alayhi, na kumtukuza Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe sasa anachokitaka. Rawahu Abu Dawud As-Sijistani fi sunanihi wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Hapa tunapata fundisho kwamba tunapotaka kuomba dua tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukisema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, au ukasema vyovyote vile ukamtukuza Allah kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba unachotaka. Omba Kimanyema, omba Kimatumbi, omba Kiingereza, Kichina, omba Kisukuma, Kichaga, omba lugha yoyote, muombe Mwenyezi Mungu unaomba. Sasa yule bwana alifanya kosa gani? Kwanza hakusema alhamdulillah, pili hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafundishwa ndugu zangu katika imani, tunapoomba dua, katika moja ya vionjo vya dua ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hebu tumsikilize moja wa wanachuoni katika karne ya saba. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi, inna salata ala nabii qabla ad-du'a, hakika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad qabla ad-du'a, kabla ya dua yako, wa fi wasatihi, na ukamsalia Mtume katikati ya dua, wa fi akhirihi, na ukamsalia Mtume mwisho wa dua, min aqwal asbab allati yurja biha ijabatu sairi dua, ni miongoni mwa sababu muhimu sana zinazopelekea dua yako kupokelewa. Ndugu zangu katika imani, huyu ndio Muhammad Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra Al-Hashimi Al-Qurashi Al-Makki, nabiyul umma sallallahu alayhi wasallam. Ukienda katika msikiti wa Madina, simama Babu Salam, mlango namba 1. Angalia upande wako wa bega, upande wa kulia, tembea mita 50, utakuta wameandika majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam matano. Ingia katika mlango Babu Salam, mlango namba 1, pale kwenye ukuta pale, upande wako wa kulia unapoingia, yameandikwa majina ya Mtume takriban yanafika 111, mengine juu chini, mengine juu, mpaka yanafika katika Babu Baqi' al-Gharqad, yameandikwa majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah mnayapata wapi? Ana kitabu kinachoitwa Iqtida'u Sirat, mujallad wa pili, ukurasa wa 249. Haya, mmoja wa wanachuoni wengine anayesisitiza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi Al-Hijazi rahimahullah. Muhammad Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 1703. Amefariki mwaka 1206. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi: watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhammad Abdul Wahhab huyu akasema fi ghairi sala, nje ya swala ni sunna. Akasema watataakadu taakudan kathiran, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Akasema wa fi yaumi ljuma, na siku ya Ijumaa kama leo imesisitizwa sana kumsalia Mtume, wa lailatiha, na usiku wake, yani Alhamis kuamkia Ijumaa. Maneno haya nimeyapata wapi? Ana kitabu chake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, ukurasa wa 49, ni chapa ya Daru Tuwaiq linashri wa Tawzi', chapa niliyofanyia muraja ni ya mwaka 1428 Hijiria, sawa na mwaka 2007 mwaka usio wa Kiislamu, ni tabaatu thania. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akarudia tena, wayukthiru salata ala nabii, Muislam anatakiwa amsalie sana Mtume fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa. Vile vile unarejea katika hicho kitabu ukurasa wa 146. Ndugu zangu katika imani, tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu kuanzia leo tuanze. Kabla hujalala, weka uradi wako, idadi unayoitaka. Mimi binafsi yangu huu zaidi ya si mwaka wangapi, kila ninapotaka kulala mwishoni lazima nimswalie Mtume mara 15. Hiyo ni lazima. Na nikishamswalia Mtume mara 15 na usingizi tayari umeniondoa. Hii ni raha, unalala kabisa. Waja'alna naumakum subata. Tumtaje Rasulullah, tumpende Rasulullah, tumwenzi Rasulullah, kiumbe bora. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari hii tumekwenda umra na taasisi M2 Travel. Kuna taratibu zimewekwa pale kutokana na corona, lakini hivi sasa msikitini watu wanaswali kama kawaida, hakuna social distance. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna yoyote katika Waislamu atakayenitolea salamu mimi akasema salamu alayka ya Rasulallah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah hunirejeshea uhai wangu, roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka na mimi namuitikia wa alaykumus salam Maryam, wa alaykumus salam Jaafar. Rawahu Abu Dawud biisnadin sahih. Rawahu Abu Dawud Sijistani fi akhir kitab al-manasik babu ziyaratu al-qubur, hadithi 2041. Kwa hiyo unaposema assalamu alayka ya Rasulallah, Allah anamrejeshea roho yako mpaka naye anaitikia wa alaykumus salam. Sasa hebu fikiria ndugu zangu, upo hapa Manyanya, upo huko Uswazi, uko wapi huko, unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah anakusalia mara 10 katika riwaya nyingine. Kwa hiyo unamsalia Mtume mara 10, unafanya 10, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10, yani mara moja Allah anakusalia mara 10. Kwa hiyo umemsalia Mtume mara 10, mara 15, utaangalia. Ndugu zangu, lazima tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume ni kiumbe wa ajabu. Hata kabla hajapewa utume, kuna baadhi ya viumbe walikuwa wanamtolea salamu Maka. Rasulullah bado hajapewa utume. Sikiliza haya ninayosema. Wa an Jabir ibn Samura ibn Junada As-Sawai radiyallahu anhu, sahaba huyo ameishi Kufa, amekufa mwaka wa 74 Hijiria, Akiwa kichwani na hadithi 146. Miongoni mwazo ni hii. Mtume aliwaambia masahaba, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi ninalijua jiwe fulani Makka. Mtume anawaambia, na mimi nakwambieni nyi Waislamu, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe ninalijua Makka. Kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu kila ninapopita, kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Mtume akawaambia, inni, hakika mimi mtume wa Allah, la a'rifuhu al'an, ninalijua hili jiwe lipo wapi. Rawahu Muslim fi kitab al-Fadail wa Tirmidhi fi kitab al-Manaqib, kwa Tirmidhi hadithi 3626, wa Imamu Darimi fi al-Muqaddima wa Ahmad fi al-Musnad. Ndugu zangu katika imani, jiwe linamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu nijiulize mimi na wewe, mpaka mchana huu tumeshamtolea salamu Mtume mara ngapi? Tumemsalia Mtume mara ngapi? Ndugu zangu katika imani, ukienda Makka kama unakwenda hajun, tembea nyumbani kwa Mtume, kutoka pale njoo mita 200, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti. Pale pahala kulikuwa hakuna msikiti. Siku moja Mtume amekaa pale, yupo na masahaba, fanazala alaihi Jibril, akateremkiwa na Jibril, akamkuta Mtume kaiban, ana simanzi, hazinan, ana huzuni, makrub, maghmum, mahmum, ana msongo wa mawazo. Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammad, mali araka hazinan, mbona kuona kama una huzuni huzuni, tatizo lako nini? Akamwambia, haula, si hao hawataki kukubali kama mimi mtume wa Mungu. Jibril akamwambia Mtume, ala uriyaka aya, nisikuthibitishie kwamba wewe ni mtume? Mtume akamwambia bala. Akamwambia udu tilka shajara, uite ule mti. Watu wengi wanakwenda haya maeneo ya historia hawayapati. Kwenda sehemu za historia, ndugu zangu, lilibra, unakwenda kuupata utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia ayatuha shajara, wewe mti, sikilizeni vizuri, wewe mti, taali, njoo. Qala Abdullah ibn Abbas wa fi riwaya Anas bin Malik, faqtala'at ash-shajaratu, mti ukang'oka, bijudhuriha, na mizizi yake, wa uruqiha, na matawi yake yaliyokuwa chini, famashat, mti ukatembea, hata waqafat amama rasulillah, ukasimama mti mbele ya mtume wa Mungu. Mtume akauliza ule mti, ayatuha shajara, wewe mti, man ana, mimi ni nani? Ukamwambia anta rasulullah. Mti unamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Na mti ukasema wa ana, mimi mti, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mtume anasema hasbi hasbi, anatoka machozi kwa furaha. Pale pahala pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara, upo mpaka leo. Wiki moja na nusu iliyopita nimepita pale na mahujaji, tulikwenda nao umra, tulikuwa watu 12. Tukapita Masjidul Jinn, tukashuka. Misikiti hivi sasa kutokana na COVID inafunguliwa wakati wa sala, hii misikiti ya pembeni. Lakini tumeshuka mpaka pale chini, hatujafukuzwa na mtu. Kawapa maelekezo kwamba huu ni Masjidul Jinni, msikiti wa majini, hawajaujenga majini. Hapa pahala palikuwa patupu kama pale Masjidul Shajara, isipokuwa hapa ndipo majini walimuomba wakutane na mtume hapa, akawasomea Qur'an, majini wakasilimu. Katika aliyehudhuria ule muhadhara ni Abdullah ibn Mas'ud, yeye alibakia kwa mbali, akabakia kwa mbali. Mtume akawapiga dawa majini. Wapo majini waliosilimu na wapo majini waliokataa, kama leo tupo sisi vile vile. Wapo ambao tunakubali na wapo ambao hatukubali. Ndugu zangu katika imani, kuanzia leo tuanze tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya mwisho anatoa ya kuunganisha salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa, mwisho wa sala ya alasiri ya kila Ijumaa kuanzia saa 11, kutokana na mishemishe zetu, wakati mwingine wengine hatuwezi kukaa zaidi sana. Si lazima msikitini. Ukikaa pahala pa faragha, piga uradi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, au astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Uradi wowote unaojua, ya wadud, ya wadud, ya latif, ama msalie sana Mtume, Allahumma salli, mpaka inafika 11 na robo, 11 na nusu, unamsalia sana Mtume. Mtume amesema fihi saatun, siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslim, ikiwa atasidifu kuipata mja Muislamu. Riwaya ya kwanza yusalli, anamuomba Allah. Riwaya ya pili yad'u illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Ndugu zangu katika imani, tuanze leo, twende tukaweke, tumwage diesel chafu kuanzia sasa hivi, tuweke diesel safi kuanzia 11, kila mmoja alipo kulingana na majira ya kwao. Watu wa Kigoma saizi inawezekana ndio hotuba wanaianza ya Ijumaa kutokana na majira. Kuna wengine saizi watu kama Johannesburg wapo nyuma saa 1, lakini kuna wenzetu wameshatoka, watu kama Dubai wameshamaliza salatu Ijumaa, lakini kuna wengine saizi ni asubuhi. Lakini wale ambao wote wanaoniona wananiangalia baada ya salatu al-asr, ndugu zangu, tukae chini. Ukishakuwa wewe ni muhitaji, acha jeuri, na ukiwa ni maskini, acha jeuri. Ukijua kwamba huna kitu na unapo pahala pa kwenda kupiga mzinga, basi yule unayekwenda kumpiga mzinga nenda polepole, onyesha utiifu ili upate kusaidiwa. Usiseme kwamba mimi ni maskini lakini niwe jeuri. Hapana, utakufa na jeuri yako. Kuwa mpole. Ndio maana Mtume amekataza katika watu ambao Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, atawapotezea watu watatu. Jiangalie katika hawa watatu. Je, mimi na wewe tumo? Mtume anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, watu wa aina tatu Allah hatawatazama, hatawageukia, wala yuzakihim, wala hatawasamehe, walahum adhabun alim, wana adhabu kali. Wa kwanza malikun kadhab, kiongozi muongo. Sisi wengi baba nyumbani ni waongo kwa wake zetu. Sisi wengi nyumbani wake ni waongo kwa waume zao. Usianze kuangalia juu, angalia nyumbani. Nyumbani wewe ni kiongozi. Simu zetu hizi zinasema uongo. Inapigwa simu mke na mume, mume anakimbilia chooni, samahani, niko nyumbani, utanipigia kesho. Kwa hiyo wa kwanza kiongozi mwongo, tunaanza ndani ya familia. Wa pili ambao Allah atawapotezea, ailun shaykhun zani, jitu zima jizinifu. Mama mtu mzima lakini hatari, baba mtu mzima lakini hatari. Watu wazima wenzangu, jisikilizeni hivyo, ima mimi au wewe, kwa sababu motoni haendi nyani, motoni haendi samaki, motoni wanakwenda viumbe hao. Chukua hiyo, majini na wanadamu, piga ua. Na katika watu ambao utakuwa wa kwanza kuingia motoni sisi mashehe, kiwemo na mimi. Tuna vitalu tumeshachukua mashehe huko motoni. Tuombeeni dua. Hatari. Huyo wa pili, mtu mzima mzinifu. Watatu, ailun mustakbir, hana hata jelo mfukoni, lakini jeuri, maskini sana, buku hana. Chukua manhaji hiyo. Ukishajua kwamba mimi ni mtu lazima watu waseme Fatiha, chukua kuwa mpole. Kwa hiyo watu watatu hao. Kwa ndugu zangu katika imani, salatul asri ya leo tuombe sana.
Wallahi mimi naamini alichokisema Muhammad ni kweli. Lazima tuombe sana, omba sana kwa lugha unayoijua. Sema kabisa, ya Rabbi, biashara yangu haiendi. Ya Rabbi, mimi sina mtoto. Ya Rabbi, mimi sijui ni hivi. Ya Rabbi, mimi kuna mtu kanionea. Ya Rabbi, mimi kuna mtu kanidhulumu. Ya Rabbi, kuna mtu kanisaliti kazini, nimefukuzwa. Na kuomba kwa baraka wakati huu shughulika naye. Unampiga na alamtara kama 73 hivi, unamuondelea mbali, sababu mijitu imekuwa miongo sana duniani, watu wamekuwa madhalimu. Chukua mali ya mtu, unafunga duka la mtu, unampotezea mtu, unamchukulia mtu mali yake, unaua mtu, unampiga kabali, unachukua mke wa mtu, unachukua mume wa mtu, unazini, unawanga usiku. Subhanallah. Unaingia msikitini huna nguo. Watu wa IT wa Afrika hawa ni watu wa IT Afrika wa ajabu sana. Anaingia msikitini hana nguo. Wallahi Mungu awalani. Wallahi unaingia msikitini huna nguo. Unatembea usiku uchi, unakwenda makaburini, unakwenda uwanjani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu zangu katika imani, dunia hii mbaya, mnaliona jua hili? Hili jua ni salama, Watanzania wenzangu? Na kuulizeni Watanzania, hili jua ni salama? Si salama. Kuna kitu tumefanya. Watanzania wenzangu, Waislamu na wasio kwa Waislamu, kuna kitu tumekifanya. Tuache madhambi. Zina hatari, hatari. Yaani hivi sasa zina ushindwe wewe, chipsi tu unachukua. Zina hatari, watoto wa nje ya ndoa wengi, dhulma imekuwa nyingi, hasad, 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 watu hawapendani, wanarogana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.